Kwa jina naitwa Rwende Kija Matinde, ni fundi sanifu magari. Nipo TEMESA Kilimanjaro. Na kwa kipindi hiki cha wiki la Nenda kwa Usalama tunahusika na upimaji wa mifumo ya umeme kwenye magari, ikiwemo mfumo wa mafuta, mfumo wa injini pamoja na mfumo wa breki. Na kwa hapa kazi tunayoifanya, tunapima hayo magari, tunatoa ushauri kwa watumiaji wa vyombo vya moto. Na kitu ambacho tumekuja kugundua sana sana, magari mengi yanatengenezwa kwa njia za kienyeji. Magari mengi mifumo ya umeme imevurugwa sana, imeharibiwa. Unakuta gari lina tatizo, baada ya kuonyesha hilo tatizo moja kwa moja unakuta ile sensa ambayo inahusiana na ile tatizo ilishakatwa, haipo kabisa. Ina maana halitoi taarifa yoyote, lakini mtumiaji anaendelea kutumia kwa sababu hana elimu kwanza ya kile kifaa kwamba kinafanya kazi gani kwenye gari na sensa inafanya kazi gani. Watu hawana hiyo elimu. Na vile vile kwa magari ambayo ni tumeyapima hapa kutoka hiyo tarehe 16 mpaka leo, magari mengi yana matatizo kwenye mifumo ya sensa zilizoko kwenye injini, sensa mbalimbali zilizoko kwenye injini, na hiyo inatokana na watumiaji wa magari. Akiona gari lake liko tofauti anapeleka kwa fundi, na huyo fundi anatumia kutatua ile tatizo kwa kutumia akili yake na uelewa wake, lakini hatumii kifaa, na anafanya kurekebisha tatizo kwa kubashiri na si maelekezo ya kifaa kwamba kifaa kimemuonyesha tatizo lililopo ni hili na hili. Kwa hiyo sasa, kwa ujumla magari mengi yaliyoko hapa yana shida na baadhi yake hayana shida in such, lakini matatizo yapo kwenye magari, na sana sana katika magari haya ya kisasa ambayo yanatumia umeme kila sehemu ya gari, ikiwemo kwenye mfumo wa mafuta, mfumo wa uchajishaji betri na mfumo wa breki ambao kuna taa ambayo inaonyesha kwenye dashboard pale ABS. Sasa katika swala la breki kuna sensa ambazo ziko kila sehemu kwenye miguu ya gari ambazo huwa zinapeleka taarifa moja kwa moja pale dereva anapo apply brake, anapokanyaga ile pedo, zile sensa huwa zinasambaza mafuta kwenye matairi kutokana na nguvu ya mguu aliyoutumia dereva kukanyaga pale kwenye hiyo pedo. Na vile vile tukitoka kwenye matatizo ambayo tunakumbana nazo, tunashauri kwa wateja wote ambao wanapima haya magari, tunawapa ushauri wafanye utaratibu wa kuwa wanapima kila baada ya muda fulani magari yao ili kuondokana na matatizo, kwa sababu unaweza kaenda kwa fundi wa kawaida akaangalia gari lako, akarekebisha gari lako, lakini ukajikuta ule mfumo bado uko vile vile, ila yeye kafanya kazi ya kuzima ile taa usione tena. Na unapoacha kuiona, ina maana hutagundua kama gari lako lina tatizo, utaendelea kutumia. Mwisho wa siku kupitia zile sensa inaweza ikapiga shoti gari na usigundue kwamba imepiga shoti kwa sababu gani. Ni matengenezo yaliyofanywa kwa njia za kienyeji, haikukizi kiwango ambacho kinastahili kwenye gari kwa ujumla. Magari mengi yana matatizo hayo, na haya matatizo yanaletwa na jinsi watumiaji wa vyombo vya moto wanavyoyalea magari yao. Hawana desturi ya kukagua gari mara kwa mara, na hiyo elimu tunaitoa ili waondokane na hayo matatizo. Matatizo hayo yanachangiwa baadhi ya mifumo, kwa mfano kama mfumo wa mafuta yanachangiwa na mafuta tunayotumia kwenye sheri. Unakuta mtu kaweka mafuta, yale mafuta yanaenda kuharibu mifumo ya mafuta kwa ujumla kwenye gari. Aidha kwenye tanki unakuta kuna uchafu kutokana na mafuta aliyotumia. Ili kuondokana na hayo matatizo ambayo yanasababishwa na mfumo wa mafuta ukae vibaya, tunashauri wateja wetu watumie fuel treatment. Baada ya kuweka mafuta, aweke na hiyo dawa ambayo itasaidia kusafisha njia zote za mafuta ili aondokane na tatizo ambalo linaweza likaathiri gari yake katika mfumo wa mafuta. Magari ambayo tumegundua sana sana ni haya magari madogo ya watu binafsi ndio yenye matatizo mengi sana katika mfumo wa umeme. Kwa kipindi hiki, kwa siku hizi kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 21, tutatoa hii huduma katika uwanja huu wa Mashujaa mjini Moshi. Tutatoa huduma bure na tutatoa ushauri, ila baada ya hapa hili zoezi ni endelevu, lakini kuna gharama zake.
Na tunapatikana hapa hapa Moshi, karibu na jengo la Mondoko Complex, ofisi moja inaitwa TEMESA. Pale utafika, kuna gharama za ukaguzi wa magari. Kwa magari madogo huwa tunafanya 50,000 kila gari, na magari makubwa tunafanya shilingi 70,000. Mifumo yote. Na hiyo mifumo ambayo tutapima mfumo ambao unahusika na injini, mafuta pamoja na mifumo ya breki. Vile vile tunapima charging system iliyoko kwenye betri, kati ya betri na alternator, ambao zote hizo zitakuwepo, ni endelevu hizo huduma. Ila kwa hapa tutakomea tarehe 21 na tutakuwa pale ofisini kwetu, tutaendelea na huo utaratibu kila siku. Kwa siku zile za nyuma, mwitikio wa watumiaji wa magari binafsi ulikuwa ni mdogo sana, kwa sababu sisi ni taasisi ya serikali ambao tunahusika na utengenezaji wa magari ya serikali, ila vile vile tunatoa huduma kwa magari ya watu binafsi. Nikiongelea mwitikio ulikuwa mdogo ni kwa sababu moja, watu walikuwa hawana elimu juu ya vyombo vya kisasa hivi vya kupima mifumo ya gari. Ila kwa vile tumepata hii nafasi ya kuhudhuria hiki kiwanja, tunatoa elimu na tunatoa ushauri, na mwitikio naamini utakuwa mkubwa. Na sasa hivi mnaona kama mnavyoona watu wanazidi kuingia na ni wengi sana.
Nimeamua kuleta gari kwa ajili ya ukaguzi ili kujua matatizo ya kwenye mfumo mzima wa umeme wa gari pamoja na engine. Sasa kwa bahati nzuri gari ambalo nilikuwa nimelileta likawa halina tatizo, ila kuna makosa ambayo nimeyaona kwenye magari mengine ambayo pia nimejifunza mimi mwenyewe. Kosa kama la kuweka waya ambazo haziendani na umeme wa gari ambao unatoa. Sasa mtu kama huyo alipewa ushauri kwamba apeleke kwa fundi wa umeme wa gari ili aweze kurekebisha swala kama hilo. Pia swala la fuse kama imekatika ni bora ununue mpya kuliko kwenda wanapeleka mitaani kuongeza waya ili zio zinafanya kazi, lakini kitu kama hicho unaongezea gari mzigo ambao haukuwepo, inaweza kusababisha pia kuunguza vitu vingine kwenye gari. Kwanza zoezi kama hili ni lizuri na nashauri kwamba liendelee, liwe endelevu, linasaidia sana kujua matatizo ya magari yetu. Umuhimu hasa ni kwenye kujua vyombo vyetu vina usalama gani, ndio. Na pia si unajua kauli mbiu ya kwetu wanasema nini, hatutaki ajali barabarani, usalama wa watu na vitu kama hivyo. Ila kama gari lenyewe, kwa mfano gari la shida ya breki, wewe hujui, si unajua watu wanakanyaga breki, gari linasimama au linapunguza speed, anaona liko sawa, lakini kitu cha ghafla kikitokea, anaweza akanyaga breki likakataa kusimama, ina maana atakuwa ameshaua watu au ameshaumiza watu pale. Lakini kufanya check up kama hii inafaa sana. Ushauri wangu kwa TEMESA ni kwamba waongeze mashine, kwa sababu naona mashine ziko chache, sijui kama ziko nyingi. Pia kama kuna kampuni ambazo zinaweza zikafunguliwa kwa ajili ya kufanya kazi kama hii ya TEMESA, kwa TEMESA wafanye kuhakiki tu hizo mashine ambazo tutakuwa wamezinunua au kuhakiki kampuni hizo ili ziwe nyingi na magari mengi yaweze kufanyiwa ukaguzi wa namna hii.
Nimekuja kukagua gari yangu kwa sababu unajua gari unaweza kuwa unaendesha, lakini kuna makosa mbalimbali unaweza ukawa huyajui yako kwenye gari. Lakini kuja kukagua huku mashine inayoingia na kuonyesha kwamba na mfumo wa breki uko sawa, mfumo wa nini uko sawa. Kuna vitu vingi ndani ambavyo kuviona kwa macho ni ngumu, lazima utumie mashine. Ndio maana nimekuja kuweza kukagua gari, nakuta gari langu liko sawa sawa, liko zima vizuri, kwa sababu siku hizi kuna msemo wa mjini watu wanasema kumwaga moto. Unaweza kuwa unamwaga moto kumbe breki ziko mbaya. Sasa zikatuletea shida, lakini nashukuru tumekagua vizuri, gari iko sawa. Wamiliki wa magari binafsi nao wao wanakagua magari ukaguzi wa kina. Na ukaguzi wa kina labda nafikiri mashine, hasa kutumia mashine kama tunavyotumia watu wetu ndugu zetu wa TEMESA, inakuwa inatusaidia zaidi, kwa sababu macho kwa kweli macho yanadanganya pia. Inaweza kuonyesha line brake ziko sawa, lakini ukiingiza kwenye mashine na kuonyesha line brake zinatakiwa repaired. Mafundi wa mtaani waende TEMESA waangalie mashine wanazotumia TEMESA, waangalie na wenyewe kama wana uwezekano wa kuzipata, basi waweze kutusaidia vizuri huku mtaani, kwa sababu sio watu wengi wanaotengenezea magari TEMESA. Wengi tunatengenezea magari mitaani na hakuna hizo mashine.
Mimi kwa jina naitwa Ebenezer Maimu. Nimeamua kuleta gari yangu kulikagua baada ya kusikia kwamba kuna ukaguzi unafanyika hapa na kwa kutumia hao watu wa TEMESA, kwa sababu kuna vitu vingi kwenye gari kwa kweli huwezi kuvigundua kwa macho, lakini kwa kuwa kuna vyombo vya kukagua, basi nikaona ni vizuri nilete likaguliwe, ili kama ukigunduliwa ubovu basi niweze kufanya matengenezo ili gari langu liweze kuwa salama muda wote. Kwa kweli baada ya ukaguzi wamegundua kwamba betri na iko low, betri imeisha nguvu. Kwa hiyo nimeona kwamba ni vizuri basi kuhakikisha kwamba hiyo betri inaenda kuibadilisha, niweke betri nyingine ili basi mfumo wa umeme kwenye gari ukae sawa sawa.
Na naitwa Avelin Mbunda, ni afisa masoko wa TEMESA. TEMESA ni wakala wa ufundi na umeme. Wakala huu wa serikali una majukumu kama yafuatavyo. TEMESA tunatengeneza magari ya serikali na ya watu binafsi pamoja na pikipiki katika karakana ambazo zipo katika kila mkoa wa Tanzania bara. TEMESA tunasimamia na kuviendesha vivuko vyote vya serikali. TEMESA inatoa ushauri wa kihandisi katika nyanja za ufundi umeme na elektroniki. TEMESA tunatoa usimamizi na usanifu katika usimikaji wa mifumo mipya ya umeme na elektroniki. Hii wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, TEMESA tumeamua kuiadhimisha kwa kukagua magari ya wateja wetu ambao ni taasisi za serikali na watu binafsi bure kwa kipindi chote kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 21 katika hapa viwanja vya Mashujaa Moshi.
Na mwitikio ukoje?
Mwitikio awali, wadau wakuu ambao walikuwa wanafahamu, ambao ni serikali na watu binafsi, walikuwa wakifikiri kwamba kazi hii itafanyika kwa ajili ya magari ya serikali tu. Lakini kadri ambavyo tumekuwa tukitoa matangazo huko mitaani katika mji huu wa Moshi, watu wamekuwa na uelewa na mwamko mkubwa hasa kwa magari ya watu binafsi. Wamejua kwamba huduma hii TEMESA si ya kukaguziwa magari, si kwa magari ya serikali tu, hata watu binafsi. Kwa hiyo ndio maana siku zinavyozidi kwenda tunapokea idadi kubwa ya magari ya watu binafsi, nao pia wakishirikiana na magari ya watu ya serikali. Kabla ya wiki ya Nenda kwa Usalama, unajua mara nyingi Watanzania watu tumekuwa na mazoea kwamba tunakwenda kukagua magari au tunakwenda kutengeneza gari yetu pale tu inapoonekana kwamba imeharibika kitu fulani. Watu hawakuwa na uelewa kwamba ni muhimu unapokuwa na chombo cha moto ni vema ukawa unakifahamu, unakiangalia mara kwa mara, unakagua ili ujue kama gari yangu ina matatizo au hapana. Hii inasaidia hata kuepusha ajali za barabarani. Elimu hiyo sisi tumejipanga hasa kwa kutangaza zaidi huduma zetu na umuhimu wa kukagua magari na kutengeneza gari lako kwa wakati, hasa muda unapofika wa matengenezo, aidha matengenezo kinga au matengenezo makubwa. Ushauri wangu kwa wamiliki wa magari kwa ujumla, nawaomba wawe waangalifu na makini katika vyombo vyao wanavyotumia, hasa kwa kufanya matengenezo kinga kabla tatizo halijatokea. Katika maonyesho haya ya wiki ya Nenda kwa Usalama, tumeona kama TEMESA mji wa Moshi hakuna sehemu ya makutano ambayo kumekuwa na taa za barabarani. Kwa hiyo kama TEMESA, jukumu letu lingine ni kusimamia na kusimika taa za barabarani na zile taa za mitaani, street lights. Kwa hivi kama TEMESA tukaona ni vyema tutumie fursa hii ya maonyesho haya ya wiki ya Nenda kwa Usalama kuwaonyesha na kuelimisha umma na wadau wengine wote kwa ujumla umuhimu wa taa za barabarani. Kama si zinasaidia kwenye kupunguza, basi kwamba sio kusaidia kwenye kuondoa, taa hizi zinasaidia hata katika kupunguza ajali za barabarani endapo zitatumiwa vizuri. Katika mji huu wa Moshi, kupitia maonyesho haya ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, tumepata bahati ya kutembelewa na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni makamu wa rais. Alipofika kwenye banda letu, tukaeleza umuhimu wa taa za barabarani, naye aliitikia na kuhakikisha kwamba atajitahidi kusimamia taa ziweze kufungwa katika makutano ya barabara za mjini Moshi.
Kwa jina naitwa Benson Nkia, natokea TEMESA mkoa wa Kilimanjaro. TEMESA mkoa wa Kilimanjaro tuna mashine inayoitwa diagnostic machine ambayo tunatumia kwa ajili ya kupima magari yale ya kisasa ili kutambua tatizo. Na mashine hii ina uwezo wa kupima magari yote ya kisasa ikiwemo kutambua mifumo yote ya inayotumia mafuta, Inayotumia sensor mbalimbali ambazo zina located katika engine. Na tuna mashine ya kupimia mfumo wa betri kujua volti za betri ambazo zinasambaa katika mfumo wa gari zima. Hizo ndio mashine ambazo tuko nazo hapa TEMESA. Na katika mashine hiyo ya diagnosis tuna socket aina mbalimbali tofauti tofauti ambazo tunaweza tukazi connect kwenye mfumo wa gari na kuweza kutupatia tatizo lililopo katika gari husika. Kwa napenda kuwakaribisha watu wa magari kuleta katika mkoa wa Kilimanjaro TEMESA ili iweze kutambua kwamba gari hilo limeharibika katika mfumo gani.
Jina naitwa Ludovick Frank Sangawe. Mimi ni fundi wa taa za barabarani. Sisi tunahusika kuweka hizi taa za barabarani kwenye junction zote ambazo zina vivuko za watembea kwa miguu na mabasi. Hivyo tumekuja Kilimanjaro kuwaelimisha watu matumizi ya taa za barabarani, haswa wavuka kwa miguu. Sisi kama sisi tunafunga hizi taa na kuwaelimisha wale watumiaji.